Wengi wanapuuza ndoto, wengine wanaona ni kawaida tu. Leo nimekuletea ukiota hizi ndoto 10 wakati wa usiku, chukua hatua haraka kabisa. Leo naenda kukufundisha ndoto 10 na tafasiri zake, maana yake kiroho na hatua za kuchukua haraka unapokuwa ukiota ndoto hizi, ili usiweze kuona uharibifu ambao unajitokeza baada ya ndoto hizi ambazo ukiziona kabisa inakubidi uchukue hatua haraka kabisa. Na kama kabisa ni mara ya kwanza kujiunga pamoja nasi kwenye chaneli ya Jehova Media TV Online, bonyeza kitufe chekundu yani subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hongera sasa, nawe umekuwa miongoni mwa familia ya Jehova Media TV Online. Tazama video hii hadi mwisho, na kama kabisa utaona ndoto hata moja usiipuuze, ambao tayari moja kwa moja imeshawahi kutokea kwenye maisha yako, ambao mara nyingi huwa inajirudia sana kwenye maisha yako. Nitaenda kukuelekeza tafasiri ya ndoto hiyo na hatua za kuchukua kabisa haraka ili kuweza kuzuia uharibifu mkubwa ambao utaenda kutokea mbele yako.
Ndoto ya saba, ndoto ya maji mengi au kuzama. Ukiwa unazama kwenye maji mengi, ukiwa unazama kabisa kwenye maji, unajikuta tayari unadidimia kwenye maji mengi ambayo ni maji yenye kina kirefu kabisa. Hii sio ndoto kabisa ya kupuuza. Kama unaota ndoto kama hii, kuota ndoto unazama au unasombwa na maji, maji yanakugarikisha, maji yanakusomba, yanakupeleka huku na kule, nikwambie hii sio ndoto ya kupuuza kabisa. Hii ni ndoto ambayo ni hatari kabisa kwenye maisha yako. Lakini leo imempendeza Mungu, naenda kufundisha tafasiri ya ndoto hii pia na hatua za kuchukua kuweza kuepuka madhara au hatari iliyoko mbele yako. Kwa hiyo kabisa ni wewe tu kuendelea kukaa pamoja nami kuweza kujifunza tafasiri ya ndoto hii. Kwa kama unaweza kuona ota ndoto ya maji mengi au kuzama kwenye maji, maji yakiwa yanakusomba, yanakupeleka mzobe mzobe, hauelewi direction, maji yanakupeleka, maji yanakupeleka kwenye maporomoko makubwa, maji yanazidi kukupeleka kabisa, unahangaika, unalia, unatoa sauti, lakini upati msaada. Nikwambie kabisa hii ni kwa ajili yako kabisa. Unapoona ndoto kama hii kabisa, inaashiria vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, matatizo makubwa yanayokuja mbele yako. Unapoota ndoto kama hii, ujue kwamba yako matatizo makubwa kabisa ambayo yanakuja mbele yako. Yako matatizo ambayo yanakuja mbele yako. Kama ushawahi kuota ndoto kama hii, ujue ya kwamba yako matatizo makubwa, matatizo ya kutiisha, matatizo ambayo yatasumbua maisha yako. Kwa lazima ujue kwamba ukiota unasombwa na maji, ukiota unagarikishwa kwenye maji, kwenye maporomoko makubwa ya mito au baharini, ujue kwamba yako matatizo makubwa ambayo yanakuja mbele yako. Lakini usiogope, maana pia nitakufundisha hatua za kuchukua kuweza kuzuia na kukataa hali hii kutokea kwenye maisha yako. Ishara ya pili, msongo wa mawazo. Ndoto kama hii kabisa moja kwa moja inaashiria kuonekana au kuja kwa msongo wa mawazo. Jua ya kwamba kuna vitu ambavyo vinakuja mbele yako ambazo vitu hivyo vitakuletea moja kwa moja, utakuwa mtu mwenye msongo wa mawazo, utakuwa kwenye high depression, utakuwa ni mtu ambaye vitu vyako vitaharibika, kwa sababu siku zote mtu mwenye depression anakuwa na low esteem, pia anakuwa ni mtu ambaye anakuwa na low thinking capacity, anakuwa ni mtu ambaye hawezi kufikiria tena kwa kina na kufanya vitu kwa ustadi mkubwa, kwa sababu anakuwa ni mtu ambaye yuko kwenye hali ya kuzama kwenye mawazo ambayo yale mawazo yanamletea hali ya yeye kuweza kuugua magonjwa mbalimbali hata ya kiafya. Kwa moja kwa moja ujue kwamba unaelekea kuwa mtu mwenye msongo wa mawazo, ama msongo wa mawazo huo utakupelekea kuwa na afya ya akili. Utajikuta ni mtu ambaye unaenda unajizungumza peke yako njiani, unaanza kuzungumza peke yako njiani, unaanza kujiongea peke yako njiani, kwa sababu hali hii ya depression itakuwa imeenda kuathiri moja kwa moja mfumo wako wa ubongo. Pia ishara ya tatu ni vita ya kiroho. Ndoto kama hii moja kwa moja inaashiria vita ya kiroho. Kwa kama ukiota ndoto ukiwa uko kwenye maji mengi yanakugharikisha, ujue kwamba inaonyesha vita ya kiroho. Lazima ujue kwamba iko vita ambayo iko mbele yako, ambayo inakuja kuharibu huduma ulionayo, ambayo inakuja kuharibu kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa ni heri kabisa Ukachukua hatua ambazo naenda kukuonyesha hapa chini ya kwamba lazima kuna hatua uzichukue baada ya kuota ndoto ukiwa uko kwenye unazama kwenye maji mengi. Lakini pia maji safi yaweza kuwa baraka. Kuna ndoto 10 ambazo zingine nimeziandaa kwa ajili yako, kwa ajili ya kukuonyesha kwamba wewe sasa una nyota kubwa, na baadhi ya ndoto hiyo ni ishara hii ya maji. Kwa hiyo kama uko kwenye maji safi na yale maji safi yanamiminika juu ya kichwa chako, itakuwa ni ishara nyingine kabisa ya ndoto ambayo inaashiria baraka. Lakini ndoto hizi nitafundisha kwenye somo lijalo. Kwa hiyo usipange kabisa kukosa kwenye somo lijalo. Twende nikuonyesha hatua sasa za kuchukua baada ya kuona unaota ndoto ukiwa kwenye maji mengi yakiwa na kusomba, yakiwa na kupeleka, yakiwa yanakugharikisha kabisa. Hatua ya kwanza, lazima cha kwanza kabisa omba Zaburi ya 91. Lazima ufungue kitabu cha Zaburi ya 91 uweze kuomba maombi hayo. Lazima moja kwa moja uweze pia kutafuta ushauri wa kiroho. Lazima ukae na mtumishi ambaye ataweza kushauri ushauri wa kiroho ili kuweza kuepukana na uovu au uharibifu ambao utakuwa uko mbele yako. Kwa hiyo lazima utafute ushauri na nasaha kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo hilo. Na ndoto ya 8 kabisa,